Ukimwongelea Mushizo hapa huwezi ukalinganisha na uwezo wa DJ yoyote wa Singeli. Mushizo ni noma kaka.
Misso Misondo.
Huwezi sasa. Yaani Mushizo ni noma.
Tunaweka hapa Misso Misondo, tunamweka na Mushizo pembeni hapa. Tititizi, oh, mshikaji wangu unanitazama hivi sasa, vuta picha la Mushizo huyu hapa. Vuta picha la Misso Misondo, alafu kwenye comment pale utazungumza mengi.
Yeah.
Ehe.
Sasa yani kwangu mimi huwezi ukaniweka na DJ yoyote katika level ya Singeli kwa Bongo hapa. Nishavuka hizo level kaka.
Kwa nini Mushizo unajiamini kitu gani?
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi focus yangu ni kwenda mbali, yani kwenda kushindanisha na kina ma DJ Khaled huko. So Bongo hapa kaka. Yaani ukishindanisha na DJ yote wa Bongo sasa unarudisha nyuma focus yangu.
Unahisi kitu gani umemzidi DJ wa Singeli wa Bongo?
Yeah.
Let's say kama DJ, kuna yule anafanya na Sholo Mamba anaitwa nani?
Yes, nadhani na
Tito.
yeah.
Let's say Misso Misondo, uniqueness yako ipo.
Ngoja nikupe point kitu kimoja. Ngoja nikwambie. Unajua mimi ndo DJ ambaye nakaa kama kioo pale. Mimi nina vitu vya kitofauti. Alafu kila siku nakuwa mpya, kila siku nakuwa. Sijui umeelewa, lakini pia ndo mtu ambaye ninaongoza katika hit song za Singeli 99% zote zangu mimi. Unabishi.
Wakina Tito wameenda international huko mpaka Ujerumani huko.
Kaka. Sasa asa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio maana nakwambia kila DJ ambaye anafanya vizuri kwenye Singeli simpingi. Anafanya vizuri kwa uwezo wake, kwa nafasi yake. Lakini mimi ni hatari. Mimi ni noma, nakaa pale namba 1. Kwa sababu gani? Mimi focus yangu sasa hivi sio kushindana tena na watu ambao wapo kwenye Singeli. Focus yangu sasa hivi ni mimi kuibeba Singeli, sawa, na kwenda kushindana na watu ambao wapo kwenye muziki mwingine. Ili mradi kuibeba Singeli kwenda kuiwakilisha zaidi. Yeah.
Mushizo, kwa nini ngoma ya J Combat na wengi tumefahamu kutoka TikTok na Wino ni wa J Combat?
Yeah. Yeah.
Kwa nini ipo kwenye akaunti yako na kwa nini umiliki wa ngoma ni wa kwako? Kwa nini yeye J Combat yuko featured? Hilo swali mimi linaniumiza kichwa sana.
Swali zuri sana. Yes. Yeah, swali zuri sana. Unajua sisi tunaofanya hiki kitu tunachokifanya kwenye Singeli ni kitu kipya sana kwa Bongo hapa. Sijui unaelewa, ni mtu ambaye anafanya ni mimi tu. Lakini wapo wengi ambao wanafanya kwenye upande wa Bongo Flava. Unaona kwa mfano kuna kama RJ, kwa Marekani unakuta kuna kama DJ Khaled, sijui unaelewa.
DJ7 pia, DJ Neptune.
Yes, yes. Ma DJ ni wengi wanafanya, lakini nadhani kwenye Singeli hakuna. Kwa hiyo nadhani mimi kitu nakifanya lakini kwa ukubwa zaidi, sijui unaelewa. Ile ni nyimbo ambayo idea yake ilianzia ndio TikTok, lakini ni nyimbo ambayo ilishatoka muda mrefu sana. So haikufanya vizuri yenyewe. Kwa hiyo mimi nilivyokiona kile kipande nilikipenda, nikamcheki, nikamwambia hii inabidi tuifanye na tuifanye kwa ukubwa. Nilikuwa naweza kuifanya mimi na yeye DJ Mushizo featuring J, lakini nikasema hapa tu tukafanya itakuwa bado ni vile vile kwa sababu ulishaitoa mara ya kwanza, sio unaelewa. Kwa hiyo nikamtafuta Baddest. So nikamcheki kwa sababu na pia Baddest ni my brother, mshikaji wangu pia. Kwa hiyo hakupinga, lakini pia ukicheki kwenye ile style ya muziki ni style ambayo Baddest pia anapita nayo, yani ile tempo haimpi shida. Kwa hiyo ndio maana moja kwa moja nikammention yeye. Kwa hiyo nilivyomcheki akabless, tukapiga dude, tukaondoka.
Kwa nini kwenye interview sasa hivi hauendi na J Combat?
Kwenye interview.
Kwenye interview nyingi nimekuona hapo unaenda Mushizo peke yako.
Sasa unashindwa kuelewa. Unajua mimi hapa nina management yangu, sawa? Na Jay pia ana management yake. Sijui unanielewa. Tumefanya muziki lakini pia katika management sometimes kila mtu ana ratiba zake. Sijui umenielewa. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Huwezi amini yaani yeye katika wiki kupumzika kwake unaweza kukuta ni siku hii kila siku ana show labda yupo mkoa huku mkoa huku. Sasa inategemea na ratiba. Sometimes unaweza kukuta akaenda kwenye interview yeye mwenyewe, mimi sipo labda na ratiba, sijui unaelewa. Yes, lakini pia mimi nimefanya naye ngoma, tumeshirikiana. So kwamba labda kila sehemu atakapokuwepo utaniona au kwamba yeye kila sehemu atakapokuwepo mimi nitakapokuwepo utamuona. No, yeye ni mtu ana timu yake, mimi nina timu yangu. Ila tumekutana tu kwenye ngoma moja. Yeah.
Okay. Mimi nilianza kukusikia, meneja utakuwa shahidi kwenye hili, kutoka kwa Balaa MC.
Sawa.
We Mushizo, I think hata hiyo sound tune pia imetoka kwa Balaa, aliweka ile nani? We Mushizo.
Hapa.
Sio yeye. Lakini mimi ndo nimeanza kusikia jina la Mushizo huku.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Utawaua na kuja kwenye nini? In short, yeye ndo amekutambulisha. Naweza kusema one way or another amekutambulisha kwenye sikio la watu wengi sana.
Yeah, yeah. Yeah, noma sana. Yeah.
Sasa Balaa MC sasa hivi naona intro zake tunasikia chuchu, na chuchu basi sisikii ile Mushizo tena.
Yeah.
Kuna nini kati yenu? Bado mnafanya kazi labda kimya kimya au imekuwaje?
Mimi nadhani ni sijui niwekaje. Yes, lakini nadhani ni ukuaji.
Hivyo hivyo.
Sijui unaelewa. Yes, lakini kwenye issue ya kufanya kazi bado tunaendelea kufanya kazi. Lakini sasa so ile labda kwamba kwenye kila show no, kwa sababu kila siku kila mtu ana malengo yake sometimes, sijui unaelewa, anatamani kukua. So kama mimi tangu nipo kule chini nilikuwa natamani kufanya maproject yangu kama hivi, sijui unaelewa. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya naye kazi kwenye engo labda ya kumproducia Na tuna madude mengi hapo ndani hayajatoka, yakitoka hayo ni noma. Unajua, kwa hiyo bado tunaendelea kufanya kazi lakini katika engo nyingine. So ile tena kwenye kuniona kwenye kila nini. No, yeah.
Da, noma sana. Umefanya pia manager.
Yeah.
Kijana wako amefanya kazi na wasanii wengi sana wakubwa, kina Marioo. Na kwenye ile shisha pia uliweka vitu mule ndani.
Yeah.
Wengi hao kina Baddest na nini.
Yeah.
Lava Lava kwenye ile remix pia.
Tajiri yeah, noma sana.
Au karibu na hao vijana, yani connection na hao vijana unaipataje rahisi kiasi gani compare to wasanii wengine wa Singeli wanatamani sana kufanya collab na Marioo, si ndio? Kwako inakuwa rahisi. Fanya tamani hata kuingiza tu sauti, kuingiza chochote kwenye kazi ya Marioo, kwako inakuwa rahisi kwa hao wasanii wakubwa.
Yeah.
Rahisi kivipi yani?
Mimi nadhani cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, sijui unaelewa, kwa sababu kila kitu ni baraka, sijui unaelewa. Lakini pia kitu kingine uwezo,